Pwani.
Kutoka Bagamoyo Pwani tuelekee jijini Mwanza ambapo wakulima wa zao la muhogo katika mikoa ya kanda ya Ziwa wameaswa kutumia mbegu aina ya mkombozi ili kukabiliana na magonjwa ya batobato kali pamoja na michirizi ya kahawia yanayoshambulia zao hilo. Wito huo umetolewa katika maonesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa mjini Mwanza na meneja wa mradi wa muhogo mbegu bingwa nchini Steven Magige kufuatia majaribio kuonesha kuwa mbegu ya mkombozi haishambuliwi na magonjwa ya batobato kali na michirizi kahawia. Mwanahabari wetu Amicus Butunga ana taarifa kamili.
Kilio cha wakulima wa zao la muhogo katika mikoa ya kanda ya Ziwa cha kutaka kupatikana kwa mbegu ya kuhimili magonjwa ya batobato kali na michirizi ya kahawia yanayoshambuliwa na zao hilo hatimaye kimepata ufumbuzi baada ya mbegu aina ya mkombozi kuonyesha mafanikio ya kuhimili magonjwa hayo. Wakizungumza katika maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa yanayofanyika kwenye viwanja vya Nyamuhongoro mjini Mwanza, viongozi wa mradi wa muhogo mbegu bingwa unaosimamiwa na shirika la MEDA wamesema kuwa majaribio ya mbegu ya mkombozi tayari yanaonyesha mafanikio makubwa.
Ubora wa mbegu ya mkombozi kwa kanda ya Ziwa, mbegu hii imeonekana kwamba ndiyo mbegu ambayo inafanya vizuri zaidi ukilinganisha na mbegu nyingine. Namaanisha kwamba mbegu ya mkombozi ni mbegu ambayo inakomaa mapema, ni mbegu ambayo pia inastahimili ukame, ni mbegu ambayo pia inakomaa kwa muda mfupi, kwa sababu kuanzia miezi 9 mpaka 12 tayari unaweza ukavuna mbegu aina ya mkombozi.
Huu ni mradi wa majaribio na mpaka sasa hivi imeonyesha kwamba kuna uwezekano kabisa wa kuwa na mfumo rasmi wa muhogo kama ilivyo kwenye mazao mengine ya cereals kama mahindi, mtama na nini. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana, na tunaendelea na majadiliano na mfadhili wetu sasa huu mradi uweze kupanuka zaidi.
Ili kuwezesha mbegu ya mkombozi kuwafikia wakulima wa muhogo kwa ufanisi, taasisi ya Bill and Melinda Gates inafadhili uzalishaji wa mbegu hiyo kupitia chama cha wazalishaji wa muhogo mbegu bingwa kanda ya Ziwa.
Tuna matumaini kwamba kwa kupitia hiki chama wanachama wengi au wakulima wengi watanufaika. Kwanza watapata mbegu bora.
Wakulima wa muhogo naomba sana waamke, hasa hasa upande wa vijijini hata mjini waamke, kwa sababu hiki kilimo ni kilimo kinachotoa watu sana, kwa sababu ni kilimo cha muda mfupi. Ukilima miezi 9 unaanza kuvuna. Kwa hiyo watu waamke, watoke katika usingizi, tuingie katika kilimo cha kisasa cha kulima zao moja la muhogo aina ya mkombozi.
Nayo taasisi ya kifedha ya EFTA nchini imeanza kuwapatia wakulima wadogo na wakati mkopo wa zana za kilimo ili kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara na kuwataka wakulima kuchangamkia fursa hiyo.
Na tumeweza kufanya hivi kwa kuangalia kwamba kuna baadhi ya watu hasa wakulima wanakosa hizi fursa, ambao kienda sehemu zingine wataambiwa walete zile dhamana. Sasa sisi tumeona kwamba kuna watu wana vigezo lakini hawana dhamana, lakini sisi tunaweza tukaenda nao. Kwa kweli tumekuwa tukifanya vizuri mpaka sasa hivi tunapozungumza tuna wateja wasiopungua 138 ambao asilimia 42 hao wateja ni wakulima ambao wengi wamechukua tractors na wanafanya vizuri. Hatuna mtu yeyote ambaye tunaweza tukasema ni mkulima aliyefeli. Wote wanafanya vizuri na wanarejesha. Leo tunaenda karibu mwaka wa pili sasa, na hao wakulima wakiwa wanafanya marejesho yao kila mwezi na wanafanya vizuri kabisa.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.